Eti Mungu amenizuia nisifanye kazi. Mungu hazuiage watu kufanya kazi. Mungu anawapa uwezo wa kufanya kazi. Kuna watu wananisikia. Haleluya. Fanya kazi. Watulie, tunawaagiza. Tulie hapo kazini. Sawa sawa. Na mtu akianza kudunda dunda kama kitenesi, unamfungulia ili andiko. Yaani kwenye barua yake ile ya kumfukuza kazi, kwanza unanukua andiko, rejea Wathesalonike wa pili. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Yahusu kukosa utulivu kazini. Tuendelee. Anasemaje? Anasema nakula chakula chao wenyewe. Hiyo ndio maana ya pay your own bills. Kaka, unapenda biriani? Kula biriani, lipa biriani uliyokula. Kaka, unapenda sijui viatu gani? Chukua viatu, lipia viatu. Dada, unataka weaving? Sio weaving uchukue wewe, bili alipe mazota. No! Hapana. No. In the name of upendo. Amnaga, sio kibiblia. Wakaka ndio nimekuja kuwasanua. Mwambie dada, lipia weaving yako mwenyewe. Neno linasema, ninakupenda sana mahabuba, ndio maana nakuhimiza lipia. Baby candy. Bwana Yesu na asifiwe. Unapenda wanja, ujue kulipia wanja. Unapenda lipstick, ujue bei ya lipstick. Pay for your own lipstick. Lipia. Kula chakula chako mwenyewe, sile chakula cha watu. Sijui nimeona gauni jekundu, nahitaji 50,000. Naambia 50,000 ina kazi. Ninayo, ina kazi. Eti mtumishi una 10,000 ya karibu? Naambia zote nilizonazo ni za mbali. Shalom. Shalom. Una 10,000 ya karibu hapo? No, no, no. Zote ni za mbali. Kuna watu wananisikia. Paulo anasema uweze kula chakula chako mwenyewe. Ndio maana nisikilize mpendwa, you don't see mimi mchungaji wenu. Ana, nataka kuja hapo Sela Kitchen. Binti yangu, hii Sela Kitchen. Naanza maombi ya Yeriko. Unazunguka unazunguka mpaka saa 6. Wanaanza kuonea, mchungaji amezunguka kwa kweli. Baba tumeandaa na chakula. Huwa situmii mayai mengi sana. Mawili yanatosha. I don't do that. I don't do that. Na hata tukija kuwatembelea tunatembelea ni mara chache. Tunatembelea pap pap tunaondoka. Hata ulokole huu ndio maana zamani wachungaji walikuwa wanadharaulika. Unaenda, kijana wangu ulionaje ile somo? Yuko dukani kwa ile somo, ulinielewa? No, nondo zilishuka. Yaani unaongea mpaka wanamhurumia. Sio kwamba wanatoa kwa moyo wa kupenda. Kwa kweli ni wanatoa wanakuhurumia. Inafika mahali mchungaji akija hivi anasema mwambieni sipo. Hiyo ni kudharaulisha uchungaji. Inatakiwa Pastor Ashbat ikifika kwamba pastor anakuja, miguu inajigonga hivi. Pastor anakuja. Ni jambo la heshima. Wanataka wapange soda kuanzia njiani, alafu anambia msijali. Msijali. I've come to bless you. Kuja kuwabariki. Nawaombea, nawabariki. Yesu awatunze. Alafu naendelea. Uchungaji wa kistaarabu. Kwa sababu na mchungaji anakula chakula chake mwenyewe. Sasa wa namna hiyo wa 10,000 ya karibu hawezi jenga kanisa. Wa 10,000 ya karibu hawezi. Sasa ije kuwa kupeleka missionary.
Eti Paulo yuko sijui Makedonia huko tumpelekee vitu. Huyo hawezi changia. Atakuwa kama Wakorintho. Wanajua maneno, elimu, imani, upendo, bidii, hela hawana. Hawali chakula chao wenyewe. Kuna watu wanasaidika. Hey. Pay your own bills. Usicho tayari kukilipia, hauko tayari kukimiliki. Nimesema iPhone 13 ila ina bei, basi hauko tayari kuwa nayo. Ukiona una hela za kuilipia, basi uko tayari. Sio unataka iPhone 13 alafu kaka Musa, alafu unatumia wewe. Kaka Musa anakushtua. Kaka, na hizo hela una kazi nazo. Nimemaliza hapo. Ni kumwambia tu dada, ni ule ujumbe aliyosema mchungaji. Tutakuja kubalansisha kwenye shule nyingine kule. Hiyo sijui upendo nini nini. Zawadi si. Aga zawadi kile. Zawadi. Jambo la pili. Jambo la pili. Maana ya utajiri. Tunaendelea maana ya utajiri. Apostolic. Maana ya utajiri. Kuwa na riziki za kila namna siku zote. Ile ya kwanza tumesema tu kuyamudu maisha yako binafsi, yani kula chakula chako mwenyewe. Hapa ni kuwa na riziki za kila namna. Jambo la pili, tafsiri ya utajiri. Kuwa na riziki za kila namna siku zote, kwenye mabano kula na kushiba. Kula na kushiba. Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 8. Korintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 8. Nasemaje?
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Mungu anaweza kuwajaza nini? Kila neema kwa wingi, sio kwa uchache. Kwa wingi.
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote.
Ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna. Riziki ni provision. Riziki ni supplies, sio surprise. Supplies. Vitu, kuwa na vitu. Na hivi vitu anasema vya kila namna. Nisikilize. Unaweza ukawa kwenye level ya kula kilichopo. Halafu kuna level na unafika unakula unachotaka. Sasa ndio inayozungumzia kuwa na riziki za kila namna. Kuna level, yani uchagui matunda. Maadamu kuna mpera Yerusalemu, tunapendaga mapera sisi. Sio kwamba upendi mapapai, ila sasa hauwezi kuya afford. Lakini kuna ngazi ile ya kwanza, ule utajiri kwenye level 1 ni kwa kweli unaweza ukalipia hata mapera. Lakini level 2 ni kwamba nikitaka mapera ninanunua, nikitaka papai ninanunua, nikitaka tropical juice ninanunua, nikitaka kununua blender niwe nasaga juice mwenyewe ninanunua, nikitaka kuku wa kukaanga ninanunua, nikitaka kitu fulani. Hizo ni riziki. Yaani kwa ajili tu ya mahitaji yako unaweza ukageuza geuza. Nikitaka kuchukua wife twende hotelini ninaenda. Nikitaka nabeba na watoto ninaenda. Yaani Mungu anapenda hiyo mambo. Ni ushetani kudhani ya kwamba Mungu hapendi uwe na riziki za namna mbalimbali. That's demonic. Kwa sababu moja ya vitu maskini utakufanyia ni kukusababisha usione wema wa Mungu, God's goodness. Kuna watu wanaona kama Mungu anawabania sana. Umaskini utazuia kuona wema wa Mungu. Kwa kuna nguo fulani unataka unanunua za aina mbalimbali. Penda nguo za Kihindi unalipia. Penda nguo za kaftan unashona. Unapenda masuti unanunua. Unapenda gold manini unanunua.
Unapenda weaving, unaweka. Unaona weaving zinakuchosha, unanyoa. Unaweza ukajilipia saluni, kenda ukanyoa. Unataka uziwekee nywele uzilambishe hivi, unalambisha. Unataka upige bleach, unaweka. Sasa sio wanaume. Sio kama Pacome hapo. Haleluya. Riziki za namna mbalimbali. Hauyavumilii maisha, unayafurahia maisha. Na Mungu anapenda. Na ukitaka ujue nani prototype yake iko kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Kwenye bustani ya Edeni, Mungu alimuonyesha Adamu miti mbalimbali, matunda mbalimbali. Maana yake akitaka haya anakula, akitaka haya anakula. Yaani Mungu anapenda uwe na variety, uwe na riziki za namna mbalimbali. Mungu anapenda. Na hiyo inamuonyesha yeye ni mwema. Sasa hiyo kuwa na riziki mbalimbali, unaona kabisa anasema muwe na neema nyingi, Mungu anaweza kuwajaza ili mkiwa na riziki. Halafu anaonyesha sasa mkishakuwa na hiyo riziki siku zote, sawa? Muda gani? Siku zote. Yaani usije kwa yani kipindi kile sisi. Siku zote. Mungu alivyokusudia Adamu na Hawa wakae pale kwenye bustani ya Edeni, hakusema mtakaa miaka 3 alafu sasa ni watoe. Yaani ndio ilipaswa kuwa hivyo. Na ndio itakavyokuwa hivyo baada ya Yesu kuja kulichukua kanisa. Huko kwenye dunia ya umilele itakuwa hivyo, na anataka iwe hivyo sasa hivi siku zote. Sio ase kuna nyakati nyie kabla hatujafulia. Inatakiwa iwe siku zote. Nisikilize wapendwa, nataka niweke aina hiyo ya akili ndani yenu. Ulokole wa kimaskini na kifukara, no! Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Yes. Hata hapo ulipo, ndio maana kufundisha haya ni kwa muda tu. Kuna mahali tunaenda. Unapaswa uwe na matatizo mazuri. Yaani tunakuona you are frustrated kwa sababu jana niendesha gari hili, nahangaika, sio niende na hili, sio na hili, sio na hili. Those are good problems. They are problems, but they are good. Haya matairi, kuna haya yanapasuka haraka. Yaani unatafuta washauri, hivi matairi gani ni mazuri? Unampigia matairi bongo. Tairi gani ni mazuri kwa ajili ya hii gari yangu? Au nataka kuchukua magari mawili, bado niko nahangaika na machaguo. Those are problems, but they are good problems. Ndio nataka muwe na matatizo mazuri. Hallelujah. No, nisikize mpendwa, hii sio wishful. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno. Maadamu neno la Mungu limesema uwe na riziki za kila namna siku zote, amini hivyo. Unapaswa uwe hivyo. Ndio maana hata kule kwenye kanisa tunalojenga parking ni kubwa. Hiyo ni imani ya mchungaji. Parking ni kubwa. So itakuwa amezagaa magari mengi siku zote. Riziki za kila namna siku zote. Sasa mkishakuwa na riziki za kila namna siku zote, ndio kuna kitu mtafanya. Hamna riziki, kuna kitu hamwezi fanya. Watu wasiotoa ni watu wasiokuwa navyo mara nyingi. Au wanaweza akawa navyo lakini they are stingy, wachoyo, kwa sababu hawajai kuwa navyo. Angalia namna hii, angalia namna hii. Ni mfano anaotoaga mzee Zaka. Anaotoaga anasema kule tulikolelewa sisi, yes sasa Dr. Zakayo. Walikolelewa kwanza ni watoto wengi. Wamezaliwa ngapi? Sijui 9, sijui 7. 11, 11 kwenye familia moja. Unafahamu Dr. Zakayo? Watoto 11 familia moja. Alafu walikuwa wanaishi Nyumba ya vyumba viwili na sebule au chumba kimoja na sebule, sikumbuki vizuri. Chumba na sebule. So na kuna watoto wa kiume na wa kike na wazazi. Watoto 11. Unajua watoto 11 kwenye mazingira hayo, mkiambiwa fulani, haya. Yaani hapo ni karibu chakula na kabla hujajua kimeisha. Nye ni wa mboga saba. Ukisikia Ashfat, haya, we haya. Yaani wameshaelewa, yaani anatoka amenawa huko. Au kunawa sio muhimu, unanawa baada ya kula. Yaani mikono yao imefundishwa vita. Wanajua namna ya kutafuta nyama, namna ya kupaki nyama. Kuna namna anaiweka kwenye ukingo hapa. Alafu anakuwa anakula anailinda. Mikono yao imejifunza vita. Sasa Mungu mwema amemfanikisha mtu wa Mungu, lakini kuna kitu anasema kilimchukua muda kutoka. Na mama ndiye ambaye alikuwa anakipiga kwa nguvu kitoka. Kuna vitu unafanya subconsciously bila kujua, lakini kinaonyesha kuna uduni umetoka nao. So, saa nyingine kwenye buffet misosi, yani ni ile unataka uchukue kila kitu kilichopo. Unajua ile paka anashika hivi. Haimaanishi vitu vyote vilivyotengwa vile vyote. Haimaanishi. Of course ukiona unavila vyote huwa ni ujumbe ya kwamba hukuvila. Kwa hiyo unalipizia. Yaani haiwezekani watenge misosi yote niishie kula matikiti. Nyamna. Ujue tu ni ujumbe ya kwamba kule ulikotoka ulikuwa hujavila. Sasa na kuna watu ambao ni wanyimifu, hawawezi kutoa kwa sababu hawakuwahi kuwa navyo. So Mungu anataka akuondolee huo ushamba ushamba, akupe riziki za kila namna kila siku. Unatoa tu, haikusumbui. Ukiona mtu yani anashikilia vitu, ujue hakuwahi kuwa navyo. Na hiyo hiyo kwenye saikolojia ya watoto, wale wamesoma saikolojia ya watoto, ili mtoto umtrain kwanza kutoa, lazima kwanza umhakikishie anamiliki. Ukimnunulia kitu, hata mimi wale wa kwangu, ukiwanunulia kitu hawawezi kwanza kushare na wenzao mpaka wa feel ownership, mpaka wasikie ya kwamba ni changu. Akifika hapo ndio anatoa. Sasa Mungu alivyomshua, anataka ahakikishe ya mambo hayakutoi ushamba. Yaani mambo ya kubadilisha mboga, mambo ya kubadilisha magari, kubadilisha viatu, mambo ya yani ni vitu vidogo vidogo, mambo madogo madogo, mpaka usikie ownership. Yaani Mungu atahakikisha unakula, unakula, unakula mpaka unayazoea. Ikifika sehemu, no problem, you just give. Hallelujah. Mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Sasa ili tendo jema linazungumziwa hapa ni kutoa. Sasa ili mzidi kwenye tendo jema lazima muwe na riziki. Shaelewa utajiri huo sasa. Hallelujah. Yesu asifiwe. Mmeelewa malengo yetu sasa? Tunapozungumza utajiri lazima uwe na vitu wewe. Na acha kujisikia hatia kwa nini una vitu. Na dunia ya umaskini ina instigate, inapandikiza hatia kwa watu wenye vitu. Sikiliza hata kwenye ulimwengu wa siasa. Matajiri, matajiri. Wana vitu vingi sana. Wanavyo sasa. Yaani kwa nini wacheni watu wale kwa kutulia bwana? Wao wanaitwa wanajifanya matajiri, kwanza hawana raha kwenye ndoa zao. Walikwambia? Acheni watu wale watu. Acheni watu wale kwa utulivu. Yaani kuna falsafa ya kupandikiza hatia kwa watu wenye vitu. Kiasi kwamba kuna watu wana vitu wanajificha. Na ndio utamaduni wa Kitanzania. Ili uonekane mstaarabu, lazima ujionyeshe huna. Nasema huyu ni mwenzetu. No, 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 kataa hiyo falsafa. Kwa jina la Yesu.
Eti mmekaa kwenye kikao mnaongea, tunamalizia kujenga kakibanda. Yaani hiyo ni falsafa ya kwamba ukisema unajenga bungalow, watu wanasema ha, fisadi nini? No, no, no. Nyie kwani so, nitakuja kuonyesha, je, Mungu kweli anatajirisha watu? Kwani ili nijenge bungalow lazima niwe fisadi? Kwa hiyo ufisadi ndio chanzo kikubwa cha upaji kuliko Mungu. That's a wrong philosophy. Kwanza usiwahukumu watu wenye utajiri. Kama wamepata vinginevyo, that's none of my business. Lakini acha huo uswahili, acha kuinstigate hatia ndani ya watu. Watu wajisikie hatia, kwani hadi kiasi kwamba mkiwa mnaongea aseme anajenga kakibanda. Wewe umekuwa kuku. Vibanda ni kwa ajili ya mifugo. Alo, mimi nikiwa najenga, sisi kuambia najenga kibanda. Kwa sababu kweli hatujengi kibanda unless tunajenga mabanda yale ya njiwa na sungura, ndio nitawaambia tunaendelea na ujenzi wa vibanda. Eti kaujenzi. Sio kaujenzi, tunajenga. Hallelujah. Uf. Kutajirishwa katika vitu vyote. Tafsiri ya tatu, kutajirishwa katika vitu vyote. Of course pale kwenye kula na kushiba ni Kumbukumbu la Torati 8:12. Kwenye ile ya pili 8:12. Anasema mtakapokula na kushiba. Yaani Mungu anakisha unakula afu unashiba. Tafsiri ya tatu, kutajirishwa katika vitu vyote. Wakorintho wa pili 9:11 hadi 12. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Tuko hapo? Si tuko hapo? Tusome kwa sauti.
Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote.
Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu katika vitu vyote. Sehemu ulizo na ukarimu ni sehemu ulizo na utajiri. Huwezi kutoa gari kama huna gari. Huwezi kutoa kiwanja usichokuwa nacho. Kwa hiyo kinachotangulia sio kutoa, kinachotangulia ni kutajirishwa. Kwa hiyo kama kuna kitu nitakufundisha, kwanza sio kutoa, kwanza ni kutajirishwa. Kwa hiyo mnipokee vizuri. Ile kanisa mchungaji ninapomcheki sasa hivi ameanza mambo ya utajiri haya. Amerudi nyuma. No, niko mbele. Niko mbele. Nimesogea. Si ndio Biblia inasema hivyo? Mkitajirishwa katika vitu vyote ili mpate kuwa na ukarimu katika vitu vyote. Kwa hiyo kikanuni basi kinachoanza ni kutajirishwa, sio ukarimu. Ukarimu ni matokeo ya kile ulichotajirishwa. Kutoka kwenye kile ulichonacho ndipo unapotolea. Huwezi kutoa ambacho hauna. Toa kiwanja, hata sina. Okay, na kimoja. Nataka muane hapo sasa. Watoto watakwambia urithi wetu sasa unautoa. Wajukuu watakwambia, hey, ile standard ya Biblia ile. Mbona unatoa viwanja vyetu? Kwa lazima utajirishwe kwenye vitu vyote. This must be your prayer. Ili we ombi lako. Baba, nitajirishe katika vitu vyote. Vyote ni vingapi? Vyote ni vingapi? Na kwa kigogo vyote ni vingapi? Ni vyote. Sasa kuna watu wanatajirishwa katika elimu. Baba, nitajirishe katika imani. Acha uswahili wewe. Saa ya kutoa ukarimu utatoa imani. Kwa sababu lengo la kutajirishwa ni ili uwe na ukarimu. Omba vizuri basi. Sio kwamba vitu ambavyo saa ya kutoa huwezi kuvitoa. Baba, nitajirishe katika kukujua wewe. Sawa, haya toa. Saa ya kutoa sasa. Halo, elewa vizuri na uombe vizuri. Sio kaanza kuomba kininja hapa nasema haya omba utajirishe katika vitu. Baba, wewe wajua, nitajirishe katika pendo. Tajirishe katika bidii. Haya, nani hapa? Chombo cha matoleo kiko hapa. Weka bidii sasa hapa.
Kuna watu wananisikiza. Umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Mstari unaofuata. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu. Kwa hiyo basi, utumishi wa huduma hii unawatimizia watakatifu riziki walizopungukiwa. Ndio maana hiyo neno tu. Umeelewa hiyo? Hiyo neno tu haimaanishi hapana, ila na kuna kingine. Mtu hataishi kwa mkate tu haimaanishi hataishi kwa mkate, ila ni mkate na kitu kingine. Kwa hiyo huu utumishi au nini? Hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa, bali uzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Na utumishi unaozungumziwa hapo ni kutoa, ndio unaitwa utumishi. Kumbuka context yetu tunachozungumzia hapa ni kutoa, sio kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watumishi wale ambao watakatifu walioko wapi sijui. Kwa huu utumishi wa kutoa unawatimizia riziki zao, lakini sio tu hizo na kitu kingine. Kuna watu wanasikia. Kuna watu wanasikia. Kwa kutajirishwa katika vitu vyote. Vyote maana yake ni vyote. So put a list. Baba, nitajirishe kwa viwanja, kwa mashamba, kwa majengo, kwa mifugo, kwa wanyama, makampuni, fedha, dola, sterling pounds, euro. Ndio tunaombaga hivyo. Baba naomba hela. Jaza hela za madafu. Mnajua hela za madafu? Tanzanian shillings. Omba uwe na US dollars. Omba uwe na sterling pound. Omba uwe na euro. Na mnajua benki wao watunzi fedha. Mnafahamu hivyo? Benki wanatunza na dhahabu. Kuna watu wamefika ngazi hawatunzi fedha, wanatunza dhahabu. Of course benki vile vile wanatunza will, zile urithi, wosia, wanatunza hizo. Kalilishwa benki wanatunza hela. Na thamani ni dhahabu actually. Ndio thamani ya vitu. Kwa hiyo kiwango kikubwa cha utajiri, watu wanaanza kuachilia fedha, wananunua dhahabu. Tajirishwa katika vitu vyote. Haleluya. Yesu asifiwe. That's a generation we are building here. Tunajenga watu wa namna hiyo, wametajirika katika vitu vyote. Alo, unapofanya kazi, unapoomba, unapofikiri, unapotenda, nenda na mentality ya kutajirishwa katika vitu vyote. Chana na hii peti peti Utanganyika unaosumbua. Chana na mawazo ya Kitanzania. Anza mawazo ya Kibiblia. Oh, sijui sisi Watanzania wa kipato cha chini. Wewe! No, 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 no. Sio mshirika anayechunga. Mimi sichungi Mtanzania wa kipato cha chini. Mimi nachunga watu wa Biblia, watu wa neno. Na acha kujivunia ufukara. Sisi maskini, sisi maskini. No, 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 no. Ulisema ni wewe na nani? No, no. Ungesema yani nitoeni mimi kwenye hiyo equation bwana. Mwe na adabu, muongeni mambo ya kistaarabu. Yaani mlini include mimi kwenye sisi maskini? Please. Ni remove me from that group. Mi wasimo. Yaani kama mko wawili alafu mtu anasema sisi maskini. Ni wewe na nani? Yaani unajiongelea wewe na nani? Wewe ni msemaji wa kina nani? Oh, bado wasemaji wetu bado hawajaongea. Sisi sio maskini. Tafadhali brother. Uwe mstaarabu kaka. Usiingize watu makundi ambayo hayawahusu. Bwana Yesu asifiwe. Mkitajirishwa katika vitu vyote. Utajiri, jambo la nne. Kujenga nyumba nzuri na kuishi ndani yake.
Pale nyumba nzuri kwenye Kiingereza inaitwa beautiful houses. Kwa hiyo utagundua nyumba sio moja, ni manyumba. Kumbukumbu la Torati 8:12. Kumbukumbu la Torati 8:12. Neno linasemaje hapo?
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba,
Kuna ile kula na kushiba.
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Pattern ya kibiblia ni kujenga na kukaa. Kujenga nyumba nzuri. Hiyo nzuri na yenyewe ni muhimu. Kuna nyumba na kuna nzuri. Pia kuna swali jingine, nzuri ni nzuri kiasi gani? Hayo pia ni maamuzi yako. Ila Mungu ameruhusu ujenge nyumba nzuri. Kama tu ambavyo Mungu ameumba cabbage, ameumba si pilipili, ameumba nyanya, ameumba vitunguu, ila kula salad ni maamuzi yako. Hakuna sehemu kwenye Biblia Mungu anasema mwanangu, salad ni vitu vifuatavyo. Kuna wengine kama watu wa Yerusalemu hapa ni kitunguu na nyanya basi. Na ndio maana kuna tofauti kati ya kachumbari na salad. Kachumbari unaweza ukala huku umefumba macho. Alafu kuna salad ambayo inakuwa dressed. Unajua salad inakuwa dressed. Si ndio ana? Inakuwa dressed. Shaonaga pishi linakuwa dressed. Sasa hayo ni maamuzi yako eti. Ila Mungu aliyaumba yote akaweka hapo. Kama tu ambavyo Mungu aliumba miti na nini na nini na nini na nini. Mungu aliumba usiku na mchana, na usiku ni kwa ajili ya kupumzika. Ila unapumzikia wapi? Hayo ni maamuzi yako eti. Kama unataka kulala kwenye gogo ni wewe. Eti mwanangu chukua hata mfomu. Si Arusha. No. Unaweza ukachukua jingine kabisa. Usije ukamlaumu Mungu mbavu zikiwa zinauma. Hayo ni maamuzi yako. Na uzuri, beauty, Mungu anataka ujenge nyumba nzuri. Haleluya. Tumeona hiyo kitu. So, tafsiri ya utajiri, kwa sababu kule mbele anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Na utajiri anauelezea ni hivi. Angalia utakapofanya hivi, angalia utakapofanya hivi. Mojawapo ya kitu ambacho anakitafsiri kama utajiri ni kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Ndio amekiterm. Ni moja ya description ya utajiri ni hiyo. Na utaona hii inajirudia sana. Kwenye Isaya amesema, kwenye Yeremia amesema nyumba nzuri. Hata Roho Mtakatifu wakati anashuka, alishuka kwenye nyumba nzuri gorofani. Roho aliwajazia watu gorofani. Yaani ile kwa mara ya kwanza anashuka, akasema mimi sishuki mpaka chini. Mambo sio ya kistaarabu. Yesu mwenyewe ile last supper, ule msosi wa mwisho anapoaga, alitoa maelekezo. Akamwambia nendeni mkaniandalie Pasaka. Alafu kabisa akasema mtakutana na mwanamke akichukua mtungi wa maji. Alafu sijui nenda mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia. Na mtamwambia yule mwenye nyumba, mwalimu anatuambia kiwapi chumba cha wageni tupate kula Pasaka. Alafu naye atawaonyesha chumba kikubwa gorofani. Mmenielewa watu wa Mungu? Yesu mwenyewe anasema mambo ya kuagia, mimi siwezi kuagia chini ya mwembe bwana. Hii fundisho la meza ya Bwana sikutolea chini ya mwembe nyie. Twendeni gorofani. Nyumba nzuri. Haleluya. Yesu na asifiwe. Tafsiri ya tano ya utajiri, maongezeko ya umiliki wa mali. Maongezeko ya umiliki wa mali, kwenye mabano, kuwa kwenye mtiririko wenye uendelevu. Kuwa Kwenye mtiririko wenye uendelevu, yani kuwa na flow, continuous flow, maongezeko. Kumbukumbu la Torati 8:13. Yani kwa pattern ya Mungu sio kwamba unaenda afu baadaye unafulia. Hiyo sio tafsiri ya utajiri. Kifulia, something is wrong. Yani kama panga la buchani, nazeeka na makali yako, kazeeka moja hivi, mvi zinang'aa. Na actually kuna namna zinakuwa ziitwi mvi, nywele nyeupe. Ah, yule mzee mwenye nywele nyeupe zinang'aa mno hadi haziitwi mvi. Haleluya. Inasemaje?
Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka.
Oh, sasa alichoka kutaja vitu gani vitakapoongezeka. Bwana, tufanye hivi, kila kitu kitakapoongezeka. Yaani mwisho wa siku pattern ni kwamba hauoni sehemu anasema isipokuwa kitu fulani ndio kitabaki stagnant, au isipokuwa kitu fulani kitakapopungua. Pattern ni kwamba ng'ombe wataongezeka, kondoo wataongezeka. Hiyo orodha itakuwa ndefu. Kimsingi kila kitu kitaongezeka. Kwa hiyo utajiri ambao unazungumziwa hapa ndio ambao utamkumbuka Bwana, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Utajiri unaozungumzwa hapa ni kuongezeka. Nataka uone hiyo keyword, kuongezeka, kuongezeka, kuongezeka. Nataka kila mshirika anayemchunga hapa awe na akili ya kuongezeka. Kuongezeka. Una kiwanja kimoja, umefanya vizuri. Hatukutarajii uishie hapo. Sababu Biblia haijasema na kiwanja chenu kitabakia kimoja. Takapoongezeka. Ndio maana ya nguvu ya kupata utajiri. Kipato unacho ndio, waza kuongezeka, ama uongeze chanzo kingine au uongeze mapato kwenye hicho chanzo kimoja. Think kuongezeka. Hiyo ndio tafsiri ya utajiri. Waza kuongezeka. Una kampuni moja umefanya vizuri, takuja kuwafundisha mifumo ambayo itakuzalishia fedha. Sio kila fedha utaizalisha kwa mikono yako. Ingine utafanya mikono yako itengeneze mfumo, alafu mfumo utakuzalishia fedha. Yusufu aliitunza nchi miaka 7 dhidi ya njaa. Hakuwa anaenda anaambia, fungueni midomo, anawalisha, anawalisha. Aliweka mfumo. Mfumo ukaharness, ukavuna, alafu mfumo ukaanza kulisha. Afu kakaa kwenye kiti. Ana command mfumo. Watu wananisikia? Na ili iwe na utajiri huu wa kiwango cha Mungu, lazima twende kwenye mifumo. Haleluya. Haleluya. Itakapoongezeka. Sasa kuna standard ya 6 ya utajiri ambayo nimekuwa naifundisha sana, ambayo ni generational, utajiri wa mali zinazoenda vizazi hadi vizazi. Mali zinazoenda vizazi hadi vizazi. Ambapo ndio ile anasema mtu mwenye haki huachie watoto wa watoto wake nini? Urithi. Nyumba na mali mtu hupewa na Mungu, bali mke mwema mtu hupewa na baba yake. Mke mwema mtu hupewa na baba yake, nyumba na mali mtu atapewa na Mungu. Ni kama we have these things vimekuwa upside down. Nyumba na mali mtu anapewa na baba yake. Sasa sio kusema pastor niwalete wazazi wangu. Tulia. Tuache pressure, tulia. Hayo ya wazazi wetu tuyaache. Yatakuwa marefu sana. Kwa sababu na wao watasema ngoja na sisi tukakuletee na sisi wa kwetu uje uwafundishe. Mwisho tutaenda kufukua makaburi. Pattern ya ufukara iko hivi. Mnakumbukaga ile relay, zile mbio za kupokezana vijiti. Pattern ya ufukara iko hivi. Ili watu washinde, ngoja nikwambie. Mnakimbia relay, mnakimbia ambao umeangalia relay. Anayekimbia na kijiti Akimkaribia anayetakiwa kupokea, kimsingi anayetakiwa kupokea anatakiwa kuanza kukimbia. Kwa hiyo huyu ambaye anakuja kukabidhi kijiti anakimbia mbio zake, alafu anasogea mbele kidogo, anapitiliza, anaanza kukimbia na za anayefuata, anampa kijiti. Sasa pattern ya umaskini iko hivi. Uko hapa unasubiria kijiti, mshua wako sasa kakimbia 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 kakimbia, alafu anakukuta na wewe sasa unajua pattern ya utajiri ni kuendelea, unaendelea. Anambia mpe subiri. Subiri na kitu nataka nikwambie. Aya, anakuja. Anambia subiri. Twende, kijiti nimekiangusha huko. Twende tukakitafute. Mnarudi. Unaanza kukimbia mbio za baba yako kutafuta kijiti alipokiangusha. Mzee ulikiangushia wapi? Naambia tu tutakiona tu mjiani. Tunarudi. Unagundua alivyopiga hatua tatu tu kutoka pale mwanzoni alikiachaga kijiti. Na kuna wengine unarudi unagundua paka mwanzo wa mbio zake hakipo. Mnaanza za babu. Mbio za babu. Mnagundua ziko katikati mwa mbio za babu. Sasa fikiria, ndio wale ambao na kuna mko hapa. Unaanza kujenga nyumba ya babu. Sababu babu hakujenga. Unajenga ya babu. Na unatishwa kidogo. Ukifa utazikiwa wapi? Kwa hiyo unatishika, unaanza kujenga nyumba ya babu. Watu watanionaje? Unamaliza ya babu. Ndio unamaliza sasa mbio zake pale. Unakimbia kwenye mbio za mshua wako sasa. Unaanza kujenga nyumba ya baba na mama. Sio kibiblia, nyumba na mali mtu apewi na mtoto wake. This is not biblical. It's not biblical. Unaanza kujenga, unamaliza. Ndio unaanza yako. Una miaka 68. Na Biblia imesema utajenga nyumba nzuri na utakaa ndani yake. Sasa wewe 68 wewe unajenga nyumba unakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. It's not biblical. Sasa hao ya wazee tu yaache. Tumalizane na mbio zao kwa kuwa tumeshaziingia. Ila tuhakikishe hilo jambo kwetu halitokei. God forbid ya kwamba Joshua atatujengea nyumba. God forbid. Kwa tutajenga zetu na tutajenga zao na za wajukuu. Huku tushajenga na za washua na ya babu. Sasa ili uweze kuua spirit of poverty, kwa sababu hapo mnaanza kugombana na roho, lazima uwe na msuli, lazima uwe na maso, sababu hapo unashughulika na mizimu ya wazee. Alafu na wewe baadaye unazuia usije ukawa mzimu kule mbele. Kwa unajenga na. Niliwaambia kule Moshi, angalia watoto wanaweza kukutanika kwenye mkesha, ninavunja roho za mababu. Wewe wajukuu zako wakiwa wanaomba tunavunja roho za mababu. Sasa hivi nyinyi ni vijana, ni rahisi sana kuvunja roho za mababu. Miaka 70 mbele ukisikia watu wanavunja roho za mababu, kila roho ya kurithi kutoka kwa bibi, wewe sasa. God forbid. Kuna watu wananisikia? Hallelujah. Watoto wanapaswa kujibarikia. Wengi sana hamjafundishwa utajiri wa ukoo. Na kuna utajiri wa ukoo. Kuna watu, kuna majina ukitajwa nao ujisikii vibaya. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mimi niwaambie kwa mfano ukisema Mungu wa baba zetu, nyinyi watatokea nini? Nini kitatokea? Kuna mavitu yanaweza yakatokea Mungu wa baba zetu tuko. Inabidi watoto wetu awe na confidence. Mungu uliyemuinua baba yangu, Mungu uliyemfanikisha baba yangu.
Utanifanikisha. Dogo anaingia ofisini hapo. Mungu uliyemtajirisha baba yangu utanitajirisha. Sasa hivi ukitaka kuomba ombi lina Mungu uliyemfanya anza tu na mimi Mungu. Awe ya wazee kwanza mtu yaache. Hallelujah. Kwa standard ya juu zaidi ni hiyo. Utajiri ni kwa ajili ya watoto na watoto wa watoto wao. Sasa mtu ambaye ana vitu vya watoto wake, huyo pia naye atakuwa mnyimifu kwenye kazi ya Injili. Napozungumza utajiri wapendwa, sizungumzie hela tu ya mboga. Hivyo niwaambie Alhamisi ni vijimambo. Hizo hela ndogo ndogo. Eti una hela umejenga si nyumba mbili tatu, unaanza kunyanyua mabega. Hayo ni mambo ya kawaida tu. Bado yani hapo hujawa tajiri. Mambo madogo madogo tu. Kwa hiyo pia lengo linapaswa kuwa that wild. Kali kiasi hicho. Hallelujah. Labda ni vizuri ufahamu statement hii. Ni kweli huwezi kumtumikia Mungu na mali, lakini unapaswa kumtumikia Mungu kwa mali. Ni kweli huwezi kumtumikia Mungu na mali, lakini unapaswa kumtumikia Mungu kwa mali. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Muda wangu umesogea sana. Acha tuende sehemu B na tuone naishia wapi. Mifano ya watu na namna Mungu alivyowatajirisha kwa vitu. Mifano ya watu na namna Mungu alivyowatajirisha kwa vitu. Na usisahau tuko sehemu ya tatu, tunasema je, ni sahihi kuamini kwamba Mungu hutajirisha kwa vitu, material things? So tunaenda sehemu B baada ya kudefine terms. Sehemu B tunaangalia mifano ya watu na namna Mungu alivyowatajirisha kwa vitu. Sio kama kwa Wakorintho, kwa maneno, kwa imani, kwa bidii, kwa upendo, kwa usemi. Vitu bila bila. Bwana atusaidie sana. Watu wenye maneno bwana ni. Na mimi nataka nichangie mada. Changia mada gani wewe? Tunachangia hela. Tunatoa hela, tunataka kupeleka missionary Zambia. Anaomba nichangie mada. Shut up, hatuchangii mada hapa. Tunachangia hela. Kuna vikao ni hela tu. Si ndio? Kuna vikao ndio mna process vitu, na kuna vikao issue ni hela tu. Ukiweka mzigo hapo, mna vikao vingi sana. Vikao vya harusi mnaongea, mnaongea, mnaongea. Mnajua kwa nini mnaongea? Hamna tu hela. Kina mkakaa hapo, mnakaa vikao viwili tu. Vingine tu ni nani? WhatsApp. Hallelujah. Nataka tuone kwenye neno la Mungu mifano ya watu. Na you might want to excuse my language wakati natoa mifano. Naweza nikatumia lugha kali kidogo. Kwa sababu kuna vitu pia napambana navyo. Na najua hizi video na audio zitasikilizwa na watu wengi. So kuna vitu nakemea. Kuna vitu nakemea. Kwa hiyo unaweza ukasamehe lugha. Saa nyingine naweza nikawa mkali kidogo. Kwenye waraka wa 3 wa Yohana, of course ni sura 1, mstari wa 2, mpenzi ambaye anaitwa Gayo, huyo mpenzi, na aliandika anaitwa Mzee Yohana, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. So this is a prayer. Anamwambia Gayo, anamwandikia ombi, ninaomba kwa Bwana kwa ajili yako ufanikiwe. Huyu ni baba anaomba kwa ajili ya mtoto wake. Na moja ya kitu ambacho anaona, man, kama kuna kitu nitamwombea mtoto wangu ni afanikiwe. Afanikiwe kwenye mambo mangapi? Yote. Ambayo maana yake ni nini? Ni yote. Kwa kati ya vitu ambavyo unapaswa kuomba na kuombea watoto wako, kuombea watu uliozaa katika imani, wafanikiwe kwenye mambo yote. Watakie mafanikio, watakie ustawi. Acha kuwatamkia laana.
Acha kuwatamkia kwamba maisha yatawanyoosha. No, watamkie wafanikiwe kwenye mambo yote. Waombee wafanikiwe kwenye mambo yote. Ninaongea na watu. So mfano wa kwanza ni mfano wa Ayubu. Kwenye mabano andika mtumishi wa Mungu. Mfano wa Ayubu. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, watu wa theolojia wanajua ya kwamba inawezekana ndio kitabu cha kwanza kuandikwa kwenye Biblia. Mnakunja sura nini Samael? Inawezekana ndio kitabu cha kwanza kuandikwa. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi.
Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Pigia mstari au maneno, alikuwa mkamilifu na nini? Na mwelekevu. Kwa ule utajiri ambao nitaenda kukuonyesha kule sio wa ufisadi, sio wa kafara, sio wa kiganga, sio wa mizimu. Huyu mtu quality zake ni mkamilifu na mwelekevu. Vile vile wakati nakuonyesha utajiri wake ni kama nakutumia ujumbe, inawezekana kuwa mkamilifu na mwelekevu na tajiri. Vinakaga nyumba moja, vinaweza. Yaani havina allergy. Ukamilifu na uelekevu. Eti una allergy na utajiri? Hapana. Vinakaaga tu. Sawa sawa. Usije ukasema ni mimi mtakatifu sana, yaani mimi mkamilifu na mwelekevu kwa sitaki utajiri. No. Vinaweza kukaa pamoja. Kwa sababu tunaona ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Pigia mstari. Alimcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hiyo alikuwa na quality za kiroho. Hakuwa mchovu. Yaani ningekuwa nafafanua sasa hivi, hakuwa anatega maombi, alikuwa na Biblia kubwa, alikuwa anasoma, alikuwa na highlighters anasoma hadi alikuwa na counter book, anaandika neno la Mungu, alikuwa anafunga, alikuwa na maombi ya upako wa Omega, alikuwa na maombi ya siku 21. Hayamzuii kuwa tajiri. Vile vile ni kukwambia, huwezi kusema ninatajirika sana kiasi kwamba sina muda wa kumwabudu Mungu. Hako ni kapepo. Actually utajiri unapaswa kukutengenezea muda zaidi wa kumwabudu Mungu. Mstari unaofuata. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3, au ni watu wanamcha Mungu ndio wanazaa 10. Angekuwepo Maashfat hapa ningeambia Bwana asifiwe. Hao ndio watu wanamcha Mungu na kuepukana na uovu. Watoto 10 hivi. Sasa wengi mnajua kuhusu Ayubu, kuhusu majipu. Na wengi wakipitia magumu ndio wakwambia mimi ndio Ayubu wa siku za leo. Mpendwa, ngoja nikuonyeshe Ayubu mwanzo, Ayubu mwisho. Sababu unamjua Ayubu hapa katikati. Ayubu hakuwa na majipu siku zote. Hakuanza na majipu na hakumaliza na majipu. Wewe Ayubu wa siku za leo yupi? Yaani kwa nini unang'ang'ania hapo katikati? Mali yake nayo yalikuwa kondoo 7,000. Nyinyi mnajua kondoo 7,000 nyinyi? Waza zizi la kondoo 7,000. Kondoo 100, mnajua kondoo 100 nyinyi? Kipindi kile tumeenda kule tuliona yale mambuzi simani. Yalikuwa mangapi? 1,000. Unaangalia unasema mbona kama tuko mbuga ya wanyama? Au ni 1,000. Sasa Ayubu alikuwa nao 7,000. Au anakaa kwenye ekari nyingi. Aya, sasa sio tu alikuwa na au ni kondoo 7,000, Na ngamia 3,000. Hapa Dodoma sisi tunaga ngamia 4, sio anakatiza sasa. Ukiwa na ngamia lazima una sehemu ya kuwanywesha maji.
3,000. Huyo ni mcha Mungu, anaepukana na uovu. Anafunga maombi. Anaomba upako wa Omega. Ana ngamia 7,000. Havina allergy yani. Ukiona hauna wewe mchangamka, kuwa Ayubu wa siku za leo in this sense. Sio majipu. Nishikilia magonjwa mimi ndio Ayubu wa siku za leo wewe. Na jozi za ng'ombe 500. Maana yake ni ng'ombe wangapi? 1,000. Huyo ni mtumishi Ayubu. Kumbuka hapo nataka kuonyesha alikuwa na eneo kubwa kiasi gani vile vile. Na nini kingine? Na punda wake 500. Na watu wa nyumbani wengi sana. Sababu huwezi kuwa na ngamia 3,000. Mnaishi nyumbani wanne, mtachungaje? Ana watu wengi nyumbani, idadi hata tusiweke. Ndio maana hata wale walikuwa wanaangamizwa, ila anakuja mmoja anapona. Na mtu mmoja anasema, ikoje anapona mmoja na yeye? Nisi angeangamia tu asiniletee habari. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. He was a tycoon. Anamcha Mungu na kuepukana na uovu, usisahau. Lakini ana vitu, material things. Tuendelee, mstari unaofuata. Nao wanawe huenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Of course tafsiri zingine nasema siku yake ya kuzaliwa. Wadogo wanakusanyika, vipo. Wanaenda kwa Joshua Vision siku ya birthday yake, wanaenda kufanya karamu. Karamu party ni sherehe. Kula wanakula. Vizuri ukiwa navyo watoto wanafurahia, kale ka Ashbati Junior na wale wadogo zake wa enjoy. Sio nyie mnaharibu. Nanyi mmezitafuta kwa uchungu. Mnajua zinavyotafutwa nyie. No. Acha watoto wafurahie. Mtakuwa mtayaona. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu. Au wana ni wale wa kiume. Kwa wanaita maumbu yao, dada zetu njooni, let's enjoy. Fry. Sure yuko vizuri. Ili waje kula na kunywa pamoja nao. Sehemu ya kuomba watakutana waombe. Ila hapo sasa wanaitana wanakula na kunywa. Yesu asifiwe. Sasa tu skip. Nilikuwa nataka kuonyesha ana vitu vingapi. Si umeviona? Twende mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Nasemaje? Kisha Bwana akamuuliza Shetani. Because kuna swali la kwanza mwizo, unatokea wapi? Nafikiri mstari wa 7. Natoka kuzunguka huko na huko. Na ndio nawaambiaga watu. Eti niko na mizunguko yangu. Umekuwa shetani. Tuko kwenye mizunguko zunguko. Ah, no, no, no. Hiyo sio lugha yetu hapa. Tunapigiana simu, tunauliza za mizunguko, za mihangaiko. Kuna mtu mmoja mwanzoni kipindi kile ndio nimekuja kuanza kanisa. Siku moja akanipigia simu akaniuliza za mihangaiko, nikamwambia shut up. Sihangaiki mimi. Nani akwambia nahangaika? Na nisikia watu wa Mungu, hatuna mihangaiko sisi. Hatuna mizunguko. Unaparangana. Niko kwenye kuparangana. Mnanisikia watu wa Mungu? Ambaye anatoka kwenye mizunguko ni shetani. Kwenye mizunguko. Bwana akamuuliza, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Mungu anamuita Ayubu ni mtumishi wangu. Anahubiri. Amefungua kanisa. Anafanya umisheni. Anafanya biashara. Mtumishi. Kwa hiyo kuna watumishi wa Mungu wafanya biashara. Mungu hana allergy. Kuna watumishi wa Mungu wakwasi. Sio matajiri tena, wakwasi. They are stinking rich. Wakwasi. Alafu Mungu umemwona Humphrey mtumishi wangu. Yule atakuwa ni mwinjilisti wa kimataifa. No, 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 no. Mfanya biashara mtumishi wangu. Umemwona?
Shetani. Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Hayo maelezo anayatoa Mungu. Huyu anayeongea hapo ni Mungu. Na Mungu akiongea yuko sahihi. Sio kwamba alikuwa anataniana. Alafu baadaye nakutania shetani. Twende mstari unaofuata. Ndipo shetani akamjibu Bwana, nataka maneno usikie, na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Shetani, it is to his knowledge ya kwamba uchaji wa Ayubu unasukumwa na kitu. Kuna sababu ya kumcha Bwana, sio bure. Sio kwa sababu ya bure bure. Kuna vitu vinampelekea kumcha Mungu. Angalia mstari unaofuata. Shetani anasema, wewe hukumzingira kwa kigo pande zote. Shetani anasema hivi, mimi shetani ninajua na wewe Mungu unajua kwamba umemzingira Ayubu. Bisha. Ndio maana unaona hakukuwa na hawakubishana. Hilo ni jambo la kwanza. Amelindwa, divine protection. Na moja ya utajiri ni kulindwa. Kwa sababu unaweza kuona amount vitu unakusanya vitu vinapukutika. Lazima vitu unavyovijenga viwe imara. Hiyo inaitwa establishment. Vitu ukivijenga vikae, kampuni ukijenga ikae, kiwango cha fedha ukikifikia kikae. Sio unashika milioni 5 baadaye unashuka tena, baadaye unapanda tena, baadaye unakopa tena. Lazima ufike viwango fulani hivyo haushuki. So anasema huyu, this is kwenye ulimwengu wa roho mimi nawe tunaona. Bisha, haujamzingira? Bisha, kataa. Pamoja na nyumba yake na vitu alivyo navyo. Bisha, haujamzingira? Kataa. Kazi za mikono yake umezibarikia. Bisha. Kwa shetani anajua na Mungu anajua ya kwamba vitu alivyo navyo Ayubu ni matokeo ya baraka. This is common knowledge kwenye ulimwengu wa roho. Wote tunajua tulioko ulimwengu wa roho. We Mungu unajua na mimi najua. Kiasi kwamba vimepelekea kuabudu. Kwa hiyo unavyosema sio anamcha Mungu anaepukana na uovu, sio bure. Kuna namna umemlinda na kuna namna ukilindwa unaabudu. Nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kwa sababu amelindwa, sawa? Na kwa sababu kazi yake ya mikono umeibarikia. No wonder yale makondoo, yale mang'ombe yameongezeka. Kwa hiyo shetani anasema hivi, Ayubu ametajirishwa na Mungu. Shetani anasema nimemtajirisha mimi. Kwa hiyo shetani mwenyewe ni common knowledge ya kwamba kuna kiwango siwezi kutajirisha. Shetani mwenyewe anasema mbele za Mungu. Ndio maana unaona Mungu akatai. Na unaona shetani asingizii. Huo ni ujumbe ya kwamba Mungu hutajirisha. Sasa ile lugha kali nitaka kusema, au ng'ombe au kondoo, Ayubu alitajirishwa na babako. Ni utajiri amepewa na Mungu. Kwa usione watu wana mang'ombe hayo sema ni Freemason, ni Freemason. Acha ushamba wewe. Nimesemaje? Eti hujui, unazidiwa akili na shetani. Sababu shetani anasema Mungu umemtajirisha. Unajua ni kiwango cha chini sana. Kuna watu wanasukuma ndinga zao, wanaishi vizuri. Ni uchawi tu huo. Shetani mwenyewe anashtuka. Mbona mimi najua ni Mungu amewazingira.
Blaza, mbona kama yani unakuwa muovu kuliko mimi? Watu wananisikia? Watu wananisikia? Ayubu sura ya 42. 42 mstari wa 10 hadi 12. 42 mstari wa 10 hadi 12. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Sasa ukiendelea mistari hiyo inaonyesha hadi watu wakaja wakawa wanakula misosi. Sasa kama ile utajiri wa kwanza ulikutisha ukafikiri alitajirishwa na shetani, hujaona bado. Ayubu wa siku za leo. Ndugu Ayubu wa siku za leo. Utajiri wa mwisho wa Ayubu ulikuwa twice as much. Angalia neno linasema, kisha nani akafanya hivyo? Akageuza uteka wa Ayubu. Nani akampa Ayubu? Bwana akampa Ayubu mara mbili. Kwa hiyo utajiri wa Ayubu mwanzoni, utajiri wa Ayubu mwishoni, aliyeutoa ni Bwana. Huo ni ushahidi wa kibiblia ya kwamba Bwana ndiye awatajirishaye watu wake. Usijisikie vibaya kuomba utajiri. Usijisikie vibaya kutamani utajiri. Usijisikie vibaya kuwa na malengo ya utajiri. Usijisikie vibaya kujifunza mafundisho ya utajiri, kwa sababu ni Bwana naye akampa Ayubu. Sio mapepo yakampa Ayubu, sio shetani akampa Ayubu, kwa sababu hata shetani anasema Ayubu hakuchi wewe bure, kwa sababu ni wewe umemfanikisha. So shetani anajua, Bwana anajua ya kwamba Bwana aweza kutajirisha. Kuna watu wananisikia. Lazima tuwe na aina hiyo ya uelewa, watu wa Mungu. Achana na hizi talalila huko nje. Watu maisha yamewashinda, wasikie watu tunafundisha. Yule mchungaji alianzaga vizuri. Tulikuwa tunaona maombi ya siku 21, maombi ya siku 7. Wanaanza kutafuta. Alienda Senegal, si Afrika Magharibi. Ndipo alipobadilikia. Mfano wa pili, twende haraka. Mwaliko kwa kanisa la Korintho. Mfano wa pili, mwaliko kwa kanisa la Korintho. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10. Mwaliko kwa kanisa la Korintho. Korintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10. Twende hapo haraka. Tuko hapo? Tusome kwa sauti.
Na yeye ampaye mbegu.
Tusome wote kwa sauti.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula,
atawapa mbegu za
kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Sasa kwa haraka, kwa kuwa mimi ni mwanafunzi wa Biblia, ukishia kusoma huo mstari, unaweza kuanza kwa mbegu mbegu. Hapo mbegu inayozungumziwa ni utoaji wa vitu, ndio context. Ukienda mistari inayotangulia kule juu, ni context ya kutoa vitu. So Paulo anashirikisha kanisa la Korintho, actually ni ile ambayo tuliisoma. Anawaambia mna neema sana ya kuongea, mnachangia sana mada. Anasema nisikilizeni, kuna awapae watu mbegu alafu anawapa chakula. Sasa watu wengi sana tukisema Mungu anaweza akatupa chakula, anaweza akatupa riziki, anaweza akatupa hivi vitu vya kuyamudu maisha, tunaonaga ni sawa. Lakini huyo huyo anayekupa chakula ni huyo huyo anayekupa na mbegu. Kwa hiyo mikononi mwako kuna mali zitakuja kama chakula na kuna mali zitakuja kama mbegu. Kuna fedha inakuja mkononi mwako kama chakula na kuna fedha inakuja mkononi mwako kama mbegu. Sasa mbegu zinapandwa, haziliwi. The problem is watu wanakula mbegu. Sasa no. Sifundishi kwanza kupanda mbegu. Nafundisha kwanza kupata mbegu. Sababu haraka sana ukisoma, haya anza kupanda mbegu, anza kupanda. No, tumezitolea wapi? Lazima nikufundishe kupata mbegu. Neno linasema, nisikize vizuri, source ya chakula na mbegu kuna aitwa yeye. Yeye awapae. Kwa Mungu anawapa chakula, Mungu anawapa mbegu. Point yangu ni kwamba Mungu anaweza kuwatajirisha. Kama ambavyo anasema Baba utupe leo riziki yetu, utupe chakula chetu. Vile vile Baba tupe mali kwa ajili ya kutoa. So Mungu anatajirisha watu wapendwa. Mnanisikia? Mnaelewa vizuri? Mungu anatajirisha. So Paulo analialika kanisa la Korintho ya kwamba kuna fedha Mungu ataileta. Of course mkiweka frequency zenu vizuri, mkiweka akili yenu vizuri, Mungu atapitisha kuna hela kwa ajili ya wamishonari, kwa ajili ya upandaji wa makanisa, kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kuendeleza kazi ya ufalme, kununua mavifaa, kufanya hivi na hivi. Mfano wa tatu, tutasema mfano wa nne, we are done. Taifa la Israel, na hapa nitaruka tu kwa sababu ndio theme yetu. Taifa la Israel, Kumbukumbu la Torati 8:18, bali utamkumbuka BWANA Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa wale ambao wamesoma lugha, kaliangalia hilo neno ndiye. Biblia kila neno aliko kwa bahati mbaya. Neno ndiye maana yake peke yake. Nikisema Frida ndiye mke wangu, mmeelewa tayari? Maana ndiye. Kwa hiyo hakuna pepo, hakuna mganga, hakuna mchawi akupae nguvu za kupata utajiri. Maana ndiye, maana yake peke yake. Sawa sawa. Don't be mistaken. Anawaambia moyo wako usije ukainuka ukasema mkono wangu na uwezo wangu ndio ulinipatia utajiri huu. Nafikiri mstari wa 15 au 16. Usije ukajichanganya. Sio mkono wako, sio nani yako, ni BWANA ndiye, maana yake peke yake. Tumeelewa hiyo? Mfano wa nne. Maombi kwa ajili ya kanisa la Filipi. Maombi kwa ajili ya kanisa la Filipi. Wa Filipi 4:19. Na nimechanganya Agano Jipya na la Kale. Maana kuna watu wakishasikia tu tunahubiri mambo ya kufanikiwa kwa vitu, sasa ni injili ya Agano la Kale. Ila hapo jipya. Bisha. Ila hapo jipya. Wa Filipi 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Si ndio imeandikwa hivi? Yeah. So Paulo baada ya kanisa la Filipi kumletea vitu akasema, nisikilizeni, huyu Mungu nayemtumikia atawajazeni, sio upako, atawajazeni, sio maombi, atawajazeni kila mnachokihitaji. Haya, weka orodha, atakujaza. Unaona sasa? Hiyo hakuwa specific, aliacha blank check. Kwa hiyo sasa wewe ndio utaweka unahitaji nini. Paul anawaambia I'm so sure, I'm very certain huyu Mungu aweza kuwajaza, sio mapepo. Kwa hiyo acha kuascribe utele, utajiri, vitu na ushirikina. Acha hiyo kitu. Hata Mungu akitaka kukutajirisha anasema utaniona mshirikina sasa. Kwa Mungu anagairi. Inabidi akujaze na neema, akujaze na elimu, akujaze na usemi. Sababu hivyo ndio unaona hiyo ndio kiungu. Akujaze na bidii, akujaze imani, akujaze na upendo. Sasa hayo ndio unaona ya kiroho. Nikikujaza utajiri utanikemea, pepo shindwa. Kwa hiyo buibui hao waondoke, utando uondoke. Paulo anasema Mungu atawajazeni. Nani atawajaza? Nani anawajaza? Mungu. Maana yake anaweza, maana yake anavyo. Na anasema atawajazeni kila mnachokihitaji. Hajasema atawajazeni tu imani. Kama mnahitaji imani, well and good, atawajaza. Lakini context hapo bado tuko kwenye andiko la kushirikiana habari ya kutoa na kupokea. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, anaomba mjazo kila mnachokihitaji, maana yake ni kutoa na kupokea. Ndio context ya andiko. Kuna watu wananisikia? Hallelujah.
Sasa Alhamis ndio tumeshamaliza hapa. Alhamis nitafundisha vipengele viwili. Kipengele C ambako ni kwenye sehemu ya tatu, si ndio? Kipengele C, kwa sababu hapa tumeweza kipengele B, mifano. Nitazungumzia chenyewe nimekitenga pembeni, ni kisa cha mapinduzi ya viwanda duniani, Industrial Revolution. Kwa tutarudi kidogo kwenye historia. Mapinduzi ya viwanda duniani, kule kwenye historia mlifundishwa nusu. Mapinduzi ya viwanda duniani yaliletwa na kanisa na waamini. I'll give you evidence. Nenda kwa wakati wako, nenda kwenye mitandao. Najua mnamfahamu mwanafalsafa sosiolojia anaitwa Karl Marx. Karl Marx ameandika kitabu kinaitwa Protestant Ethics and the Spirit of Capitalism. Protestant Ethics and the Spirit of Capitalism. Maadili au mafunzo ya Kiprotestant. Sasa Protestants ni waamini au Wakristo baada ya kanisa Katoliki. Yani tofauti na Wakatoliki. Wale wengine waliotoka Katoliki ndio walikuwa wanaitwa na Wakatoliki Protestants, yani walio protest. Hao ambao ni Lutheran, Moravian, nani hiyo jumuiya ya Kikristo. Alafu huko ndani kuna kasect, kuna kakundi kamoja kinaitwa Puritans, tutakakuta, ambao wanatoka kwenye theolojia ya Calvinism, wanaitwa Puritans. Kuna mafundisho walikuwa nayo. Actually, macapitalists wote walitokea hiyo kundi. Swali lake akajiuliza, nini mbaya? Kwa nini matajiri wote watokee kundi fulani? Kwa nini matajiri wote wawe wa dini moja? Kwa nini matajiri wote watokee dhehebu moja? Kuna kitu wanajua watu wengine hawajui. Ndio akaanza kuexplore, akagundua kuna aina ya mafundisho. So ndio tutakuja kuangalia hiyo kitu Alhamisi. Alafu tutaangalia kipengele D. Tutaangalia na kitu nimekiita kushughulika na uelewa uliopotoka kuhusu Mungu na utajiri wa mali na vitu. Kuna maandiko kadhaa tutayaangalia ambayo yametumiwa vibaya dhidi ya utajiri, dhidi ya mali. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kurithi ufalme. Tutaangalia kisa cha tajiri na maskini Lazaro. Tutaangalia hayo maandiko yote, heri maskini wa roho. Yote hayo tutaangalia ambayo yamekuwa misused. Kushughulika na uelewa uliopotoka kuhusu Mungu na utajiri wa mali na vitu. Kutokea hapo tunakuwa tume wind up swali letu. Je, ni sahihi kuamini kwamba Mungu hutajirisha kwa vitu? Tumeangalia tafsiri ya utajiri, tumeangalia mifano, tumeangalia case study ya Industrial Revolution na tume counter attack mafundisho ambayo saa nyingine na sisi tumekuwa nayo. Baada ya hapo nafsi zetu ziko huru sana. Nakuwa huru sana. Alafu tutaenda kipengele, tutaenda sehemu nyingine. Matajiri, Bwana Yesu asifiwe. Tajiri, Bwana asifiwe. Matajiri, Bwana asifiwe. Mgeukia tajiri mmoja. Mgeukia tajiri mmoja, mwambie Bwana asifiwe tajiri. Angalia na tajiri mwingine, mwambie Bwana asifiwe. Nawe basi salimia kitajiri basi. Afu itikia kitajiri. Kaa kitajiri. Sababu vile vile utajiri ni tabia, ni uelewa. Sijaambia muache, endelea. Ni uelewa, ni ufahamu. Kuna namna ya kukaa, kuna namna ya kuongea, kuna namna ya kujiweka, kuna namna ya kuhusiana. Unahusiana kitajiri. Sawa sawa. Maskini ndio watu wa kujitenga tenga, watu wa kujihisihisi, watu wa kuogopa ogopa, anaogopa ogopa watu, anajihisi akili za kimaskini. Tajiri ni bold. Kuna namna anatembea, kuna namna anaongea, kuna namna anashughulika na details. Sawa sawa.
Sio najisisi sijui ataangaliaje nguo yangu, wataangalia vizuri. Najisisi wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Matajiri haleluya. Matajiri haleluya. Na niwaambie ninaisubiri hiyo miaka. Can't wait. Yaani ninasubiri kwa hamu. Ninaisubiri kwa hamu. Nitakuwa naangalia hiyo sasa, wow. Ndio watu niliwafundisha mimi hapa. Ndio watu nilifundisha mimi. Yaani ni shuhuda tu. Shuhuda tu. Hizi shuhuda si malaria ikaondoka, zitakuwa zishaisha. Zishaisha. Zitakuwa zishaisha. Shuhuda ni nani? Si eka zangu 80 za maparachichi zimekuwa hivi na hivi. Ndio tumetoka Ujerumani kuuza. Tulikuwa Urusi tunauza maparachichi. Mashuhuda ya namna hiyo kibao sana. Haleluya. Alafu niliwaambia Alhamis, huo utajiri usisahau ni kwa ajili ya kufanya imara agano. Kwa hiyo si kuna kanisa wapi? Ndio, yanaweza kawa New Vine, lakini nikwambie ufalme wa Mungu ni mkubwa. Sio tu lazima kanisa la New Vine. Na sijisikii vibaya. Nikwambie kazi ya Mungu ni kubwa sana kuliko kanisa la New Vine. Ya, kwa hiyo kutakuwa na watu hapo wana mahela mengi sana. Nyanyuka mnaenda si wapi huko. Niliwaambia kuna mtu utajiwekea nadhiri ya kwamba kwenye hii wilaya mimi kila kata najenga kanisa. Kila kata unaweka kanisa, unaweka kanisa, unaweka kanisa. Limejengwa sio kwa ufadhili wa watu wa Marekani, ni kwa watu wa NVC Dodoma. Jenga kanisa, jenga kanisa, jenga kanisa. Inawezekana ukachagua barabara, mimi nachagua hii barabara ya Iringa hii. Jenga makanisa barabarani huko. Jenga kanisa, jenga kanisa, jenga kanisa, jenga kanisa. Tafuta mchungaji mmoja kule ndani. Jenga nyumba ya kuishi mchungaji. Mnaenda sehemu, timu ya uinjilisti. Wengine wako huko wanafanya ushuhudiaji nyumba kwa nyumba. Wengine wako wanajenga kanisa huko. Namna ya kuwaelekeza watu, naambia pale ambapo wanajenga kanisa ndio tunafanyia na darasa la ufuasi waamini wapya. Alafu kuna mainjinia pale site yameokoka, yananena kwa lugha huko, yanapandisha tofali. Mjengo unanyanyuka hivi. Wiki tu. Issue ni hela. Ukiwa na hela, kanisa linaisha wiki. Wiki tu mjengo huu hapa juu. Alafu sasa kwa vile wanatakiwa sijui wiki ngapi wamwagilie, naambia tunasimama ili wamwagilie, sio kwa sababu hatuwezi. Mzigo huu hapa, hela iko hapa. Alafu wakati wanamwagilia ndio tunawaaga, tunawakabidhi. Alafu baada ya wiki mbili tunaenda tunamaliza kupaua. Alafu hata sio kanisa la New Vine. Tunawakabidhi. Nyinyi mnaonaje? Huo si ndio ustaarabu? Alafu hapo tuko kwenye basi letu. Hayo ni mabasi yetu yako hapo yamepaki, anasubiri wainjilisti. Panda NVC Dodoma. Sha. Tunaenda kwenye ushuhudiaji. The Vine wako kwenye costa yao. Wanaenda sijui Yudomu. Hey. Kuna gari jingine huko limebeba mavyombo. Wanaenda sijui mipango. Hapo huduma ya vijana wameanzisha ligi ya mpira wa miguu. Mgeni rasmi mchungaji wa vijana. I'm too busy. Mchungaji wa vijana yuko pale. Sasa hizo sio wewe labda. Mnafikiri utani? Mchungaji wa vijana anaweza kama Malcolm. Dogo ndio mgeni rasmi Malcolm. Sasa wale kina mzee JK. Ya wazee wetu. Ndio tunaitwa hivyo. Ndio mgeni rasmi kwenye ligi Malcolm. Ligi inachezwa, ana neno, anasema nao. Piga zake ka jeans fulani na katupia na kikoti chake, mgeni rasmi. Ligi ya mkoa na kombe zuri tu. Naanza kuzidi hizi ligi zetu. Yesu anahubiriwa, mabango ya wadhamini. Yesu ni Bwana. Sababu ukidhamini ligi mabango unaweka. Unaweka tu mabango pote pote pote. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Bango linalofuatia pale ni sala ya toba. Yaani ukishamaliza hapa una